Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena ndugu mtazamaji wetu wa Bienve Ministries Online, popote ambapo unatutazama, uko Amerika, uko China, uko Arabia, uko South Africa, uko Uganda, uko Congo, uko Canada, popote kabisa duniani, nimekukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo ni siku nzuri sana. Ninakuhakikishia kwamba utabarikiwa kupitia video ya leo, kupitia somo ya leo, sababu siko peke yangu leo, niko na mtu wa Mungu. Kwangu ni mzazi, ni baba na ni mtumishi wa Mungu ambaye ana historia kubwa. Mimi nimeanza kumsikiliza, kumwangalia nikiwa mtoto sana, nikiwa mtoto Sunday school, yeye tayari anafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo na leo Bwana ametuneemisha kwamba tuko naye hapa kwenye TV yetu, na atajitambulisha kwa majina yake, atajieleza, lakini pia atakufundisha leo. Utafundishwa vitu siri kubwa sana ambazo zitasaidia maisha yako. Kwa hiyo ni kuombe tu ya kwamba uwe mkarimu kushare video hii, usibaki nao peke yako. Share kwa rafiki, share kwa ndugu, itafungua maisha yake. Karibu sana mzee.
Nashukuru.
Asante sana. Unaweza kujitambulisha kwa watazamaji wetu wanatazamani kukufahamia kabisa.
Basi nashukuru mpendwa. Mimi najulikana kwa jina ya Pastor Kado, lakini kwa jina mrefu ni Kasereka Vyaruka Kado.
Kasereka Vyaruka Kado. Sijue uko hapa kwenye mission gani?
Mimi nakuwaka mwalimu Bible College APGCI, na mimi nashimamia ile masomo ya Biblia. Mimi nakuja mara mbili kwa mwaka kufundisha wanafunzi siritua pasta. Ndio kazi yangu ambayo mimi nakujaka kufanya hapa Kampala.
Amen. Na unakuja kufanya hiyo kazi, sijui kuna organization fulani ambayo inakutuma au ni mzigo tu umesikia ndani yako kwamba uje ufundishe watu wa Mungu?
Ndiyo nina mzigo huo ya kufundisha wapasta, ijapokuwa tuko na wandugu wengine ambao nao wanajiunga na mimi kwa kufanya ile kazi. Ndiyo.
Karibu sana na mtazamaji wetu, naamini ya kwamba siku ya leo tena atapata kitu kipya. Sijui natamani kabisa huyo ambaye anatutazama aweze kufundishwa. Sijui umetuandalia mada gani ambayo unataka tuelewe.
Ndiyo, nina kitu ambacho ningezungumzia kinachosema kufunguliwa kwa akili au ufungulifu wa akili au deliverance de cerveau. Ndiyo.
Kufunguliwa kwa akili.
Ndiyo.
Na kutangazia mpendwa mtazamaji ya kwamba ukiwa makini sana, akili yako itafunguka na maisha yako itafunguka na hautabaki jinsi ulivyo. Karibu mzee. Kufunguliwa, kwa nini ile teme ya kwamba kufunguliwa kwa akili? Kwa nini? Kwani akili zimefungwa namna gani? Yani tuchambulie hapo kidogo.
Ndiyo, hii somo liko na undani wa sana kwa sababu Yesu Kristo wakati alikuwa hapa chini ya jua alisema na wanafunzi wake kwamba na nyinyi hamujafunguliwa akili. Katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 15 mstari wa 16, Yesu akasema hata na ninyi nanyi mungali hamuna akili. Donc kumaanisha kwamba akili ilikuwa haiko, hata na wanafunzi wenyewe walikuwa pembeni ya Yesu akili haikukua. Na Yesu akamwambia, isa yote mumebakia na mimi bado hamujakuwa na akili. Ndiyo, ndio maana tuko nazungumzia ufungulifu wa akili.
Sasa Yesu kama anasema bado hamjakuwa na akili, sababu ni watu walikuwa wanajua mema na mabaya, wanajua anatakiwa akule. Yani walikuwa wanafanya vitu. Kina Petro alikuwa mvuvi wa samaki, wengine walikuwa madokta, wengine walikuwa watoza ushuru. Namna gani Yesu anaweza sema kwamba ni watu hawana akili, wakati ni watu ambao kwenye maisha ya kawaida Walikuwa tu ni watu wazima.
Ndiyo, ndugu mpendwa, ujue ya kwamba kazi ya Mungu au kutembea na Mungu, hawezi tembea na Mungu bila akili ya Mungu. Katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 14 mstari wake wa kwanza na wa pili inasema, mpumbafu anasema Mungu haiko. Ukiangalia mstari wa pili inasema nini? Mungu anachungulia dunia mzima, anatafuta nani iko na akili njo atembee na yeye. Donc inamaanisha kwamba kazi ya Mungu hauwezi kuitumika bila akili, na Mungu hawezi tembea na mtu mwenye iko mpumbafu. Donc Mungu anatembea na mtu mwenye iko na akili. Ndiyo
Akili. Sasa hiyo akili ni ya namna gani? Sababu nimeuliza kwamba watu wale wakina Petro walikuwa wanavua samaki, wengine walikuwa madokta, eh? Hiyo sio akili hiyo ilikuwa inawezesha kufanya vile.
Bo ile ni maakili zenye ziko musawa 10% zenye haziwezi kugundua siri ya Mungu. Tuseme mkitabu cha Luka 24 mstari wa 45, ndipo Yesu akafungula akili yao waweze kuelewa maandiko. Ni kusema ile miaka 3 yote hakuna chenye walikuwa naelewa. Ile miaka yote walikuwa na akili ya kujua hii ni shamba inaweza fanya hiki, ya kujua Mungu, ya kuelewa maandiko haikukua. Na kama Yesu hangeweza kuwafungula akili, kumbe leo hakuna evanjili, leo hakungekuwa injili. Kama Yesu angefungula akili yabo, ile teknolojia njo yenyewe inaongoza dunia mpaka leo. Sababu ile akili, wakati alibafungula akili, Yerusalema yote iliingia mukanisa. Vilema vilianja kutembea, viwete. Hata kiavuli cha Petro kilianja kufanya miujiza.
Petro.
Donge batu bakaona teknolojia inakuwa yulu mpaka Roma ikashuka juu ya hiyo teknolojia. Roma iliangalia tunaanguka, kumekuya kitu chengine kenye hatuwezi. Roma ikasema pana, tunakubali hiyo akili. Na njoo unaona mpaka leo kufatana na Paulo alisema, nye watu wa Roma mko na akili na dunia mzima imebasikia kwa sababu mlipokea injili. Inataka maanisha kwa nini? Bali kubali hiyo teknolojia yenye Yesu aliingia. Na aliingiza kufatana na nini? Alifungula akili yao, alifungula mshipa ya ufahamu yao. Mbele aliwaambia kwa nini hamuna akili? Akaona hii kazi yenye amefanya juu iendelee, inafaa afungule akili yao ili waweze kuelewa maandiko. Ndio maana wakati tuko nasema ufungulifu wa akili hauwezi kutumika na Mungu kama Mungu afungule akili yako.
Amen. Lazima Mungu afungue akili yako ili uweze kutumika naye. Ina maana watu wengi sasa hapo mzee, mimi nataka nielewe. Kuna watu wanafanya kazi ya Mungu. Watu wanatumikia Mungu, wengine wanahubiri, wengine wanaimba, wanatabiri, wanafanya vitu vingi sana. Yaani inamaanisha kwamba wote kabisa wana akili. Hiyo akili ambayo Yesu alifungua kuanzia kwa mitume ni ile ile akili au kuna tofauti kidogo ya zile akili?
Bo tuna uangalie katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 3 mstari wa kwanza. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Utaka maanisha kwamba batu ya Galatia balikuwa naomba. Watu ba Galatia balikuwa mwe kanisa, ni akili zao na zinafungiwa. Na wakati Paulo anafika pale hakukuwa anazungumza na wapagani, alikuwa anazungumza mara moja na Wagalatia. Mbona mshaka sikia injili? Mbona mshaka elewa hiki? Pourquoi akili yenu iko bloquée? Pourquoi hamuna akili? Donc inamaanisha kwamba mtu anaweza tumika kazi ya Mungu na hana akili. C'est pourquoi leo Tunaona kuko kuchanganyikiwa, sababu hawa watu benye habayafunguliwa akili na Mungu, wakati banataka fanya kazi ya Mungu banafanya michanganyiko ya hali ya juu, banafanya maunabii zenye hazitokane na Mungu, banahubiria vitu vyenye havitokane na Mungu. Kwa nini? Sababu hawayafunguliwa. C'est pourquoi tuko nazungumuza, tunasema kuko bapastere mulugha ya Kifaransa wanasema ba bricoleur, kuko na bapastere halisi benye bamefunguliwa akili na kuko bale benye habayafunguliwa akili. Nilete mfano, wakati tulikuwa kabatoto balikuwa kanatuambia teolojia ni munyama. Alikuwa natuambia ukienda soma teolojia umesoma munyama, ni mupinga Kristo.
Ni mpinga Kristo.
Lakini wakati tunakomala tunaenda elewa balikuwa natudanganya, sababu huduma inatoka kwa Mungu, lakini ufundi banatufundishaka. Yaani banaenda kukufundisha namna gani unaweza shimama mbele ya batu, namna gani unaweza kuhubiria, namna gani unaweza kufanya injili, namna gani unaweza kuleta batu kwa Mungu. Lakini zamani na wanatuambia hiyo ni mpinga Kristo. Sasa watu katika ile ujinga wengi wangali pale. Sisi tunafundishwa na Roho, sisi hatuwezi ingia kwenye masomo. Sasa wanajikutanisha wakati banaanja fanya vitu vinakuwa vituko na vinashangaza hata na wapagani. Wanasema tena hii haiko akili hii. Hii sasa inaonekana hawa watu wanachanganyikiwa. Ndipo maana tuko nazungumzia ufungulifu wa akili. Pasipo ufungulifu wa akili batu watachanganyikiwa na tutaona injili inakuwa kama inazarauliwa. Imezarauliwa juu ya nini? Sababu bale batu benye biko na nini na nukta 10 ya akili baliweza kuchunga kanisa. Sasa wakati anachunga kanisa na iko na nini nukta 10 ya akili, lazima amwange batu ndani ya nini? Ndani ya kushindwa. Wakati analemewa anakimbia, na batu benye walikuwa bashamufata nabo banaenda ovyo ovyo. Kwa nini? Hakukuwa na akili ya kubeba wale watu mpaka mwisho. Hakukuwa na akili ya kubeba wale katika ufalme wa Mungu. Alikuwa anatafuta vitu fulani fulani, na wakati anavipata anaachana na ile kitu.
Anaacha.
Ndiyo.
Umeongelea hapo kitu kwamba huduma inatoka kwa Mungu, lakini ufundi ina kwamba tunafundishwa.
Ndiyo.
Unaweza kueleza huduma, labda watu wengine hawaelewi huduma, watu wengine hawaelewi kwamba huduma pia inahitaji ufundi. Tufafanulie hapo kidogo.
Tuseme nitaleta mwangaza kidogo. Katika manjia zengine tunakutanisha mtu banaita Daniele. Daniele tunaenda muangalia. Daniele alikuwa na akili yake,
Yes.
alikuwa na namna yake, alikuwa anatembea na Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Daniele sura yake ya 9 mstari wa 22, akaniagiza akaongea nami akasema, e Daniele, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Hapo vizuri kabisa.
Ndiyo, ni Daniele sura yake ya 9 mstari wa 22.
Danieli sura ya 9 mstari wa 22.
Akaniagiza. Akaniagiza, akaongea nami akasema, e Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Ukiona mstari wa 23 inasema, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, nawe umependwa sana. Basi tafakari habari hii na kufahamu maono haya. Ndio unaenda kuangalia, alikuwa na akili yake. Tena sasa Gabriel anashuka anamupatia akili ya mbinguni. Wakati mtu anakuja kumasomo, huduma ni nini? Ni ile Mungu ametia ndani ya mtu yenye haitoke kumasomo. Amekupatia kukuwa pasteur yenye haitoke kumasomo. Amekupatia kukuwa mwimbaji mea haitoke kumasomo. Ile ndio tunaita huduma. Sasa ile huduma Juu itumike mubatu banafanyaka kitu kenye tunaitaka art, banakufundisha namuna gani sasa pasteri anakuwaka, tunaitaka mo éthique pastorale.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Donc banakufundisha pasteri anavalaka namuna gani, pastere anaweza hubiria namuna gani, pastere anaweza tembea kwa Kristo namuna gani. Ile haiko huduma, ile ni masomo.
Mm. Amen.
Njo maana Daniel alikuwa na akili yake, me tena Mungu anatuma malaika amupatie akili, Donc anamutia mwingine masomo, na ile akili alikuwa nayo ikapita batu ba Babilone mara 10.
Mm. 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 Wow.
Anaitosha mu masomo ya Mungu.
Mm.
Malaika anakuya kumupatia somo.
Mm.
Sasa akakuwa yulu ya Babeli yote.
Mm.
Mekule alikuwa na iko na akili yake, lakini hii akili sasa anakuwa nayo ni akili yenye inatokana na nani?
Mm.
Na Mungu.
Mm.
Ndio.
Amen. Ina maana mtu iko na akili ya kawaida, anaweza kuwa na huduma ya kawaida, ili iweze kuwa na impact, ili iweze kuwa juu, ni lazima Mungu sasa aweke akili yake ndani ya mtu. Inastahili. Yani sasa hapo nataka utueleweshe mzee kwamba ile akili yenye Mungu anaweka yenye tunahitaji kama vile Danieli alipata, na ile ufundi au ile viko na, kuna tofauti gani ile akili ya Mungu na ile ufundi ambayo tunajifunza kwa masomo, theolojia, vitu kama hivyo?
Bo unaona tofauti iko kabambi,
Mm.
kwa sababu mtu mmoja nitapima kuangalia, analeta wazo, anaonesha batu ya kwamba hii kazi yenye niko nafanya haiko akili yangu.
Mm.
Ule ni Musa.
Mm.
Anaambia batu hii kazi yenye niko nafanya ni akili ya Mungu.
Mm-hmm.
Donc kutaka kumaanisha kwamba akili yetu ya kawaida haiwezi kuinterprete Mungu.
Mm.
Sasa kwa mfano hapa unaweza niambia, unasema kwa nini batu baende kumasomo na biko na akili yabo?
Mm.
Akili yabo iko na mupaka.
Mm.
Yesu alikuwa nabo miaka 3 na biko mu masomo, me hakuna kinye balielewa.
Mm. Mm-hmm.
Kiwango kusaa ya mwisho banafanya vitu vyenye vinashitula na Yesu.
Mm.
Nimeikala na nyie, hamusha kuwaka na akili. Yesu akatambua kwamba haba inaomba kufungula akili yabo, akabatosha mwakili ya kawaida, akabapatia akili ya mbinguni.
Mm. Mm.
Donc akili yetu ya dunia inaishia tu mukukolokana, mukusemasema, mukufanya venye tunafanyaka. Me akili ya Mungu inatukonekte mara moya na Mungu.
Mm. Amen.
Tunasema vitu binye binatokana na nani? Na Mungu.
Amen.
Ndipo Musa aliambia batu akasema, mimi hii kazi yote mko naona niko nafanya, ninaifanya kwa nguvu za nani? Za Mungu.
Mm.
Donc kutaka maanisha kwamba vyote venye Musa alikuwa anafanya haiko kusema alivifanya juu Musa alikuwa na akili yake ya kawaida.
Mm.
Mungu alikamata akili yake ya kawaida akaitia pembeni, akamupatia akili ambayo itadomine.
Mm.
Na ile akili wakati Musa alikuwa nayo, Biblia inasema kwa Hesabu sura 16 mstari wa 28, sikia gizi inasema, Musa akasema, kwa jambo hili mutajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe.
Mm. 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 Amen.
Donc hii Musa kuandika vile vitabu, hii Musa kuongoza watu wale karanda, na Yesu wakati alifika balimwakizaka bakasema, sie tunajua Musa, meweye hatukujui, sababu umesema uko mkubwa ku Musa, tutakuua.
Mm. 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 Mm.
Donc ile teknolojia yenye Mungu alitiaka mu Musa, Yesu alikutanisha ingali na bana mwakili ya Israeli.
Mm.
Ju akili yake lidomine kila mutu.
Mm.
Donc kama leo injili inakosa nguvu, Paulo alisema mkitabu cha Wakorinto ya pili sura 4 aya 4. Anasema leo kama injili inashindikana ni kwa sababu shetani amepofusha akili ya batu. Donge batu banajifunika kitambala kwa akili. Ju bajue Mungu inashindikana, ju basonge mbele inashindikana. Sasa Paulo alikuwa anaelezea batu, aba batu shetani jua anafunga akili yabo. Sasa kama Mungu afungule akili ya batu, to batu batabakia mukulewa, batu batabakia mubulevi, batu batabakia muvitu ambavyo vinashangaza dunia. Juu ya nini? Kwa sababu akili zabo zinafunikwa na shetani na Mungu wa dunia hii. Ndiyo, ndipo maana tuko nazungumuza juu ya deliverance ya cerveau, kwamba batu kama bafunguliwa akili tu kinyama kitaendelea na kitaendelea tena sana kuliko hata leo, sababu habana akili, banatembea bila kujua kushoto na kuume. Me wakati Musa anasema hivi vyote vyenye niko nafanya, miujiza yote niko nafanya, nafaa demonstration na kumaliza teknolojia yote ya Misri imeisha, haitaonekanaka tena milele. Unawaza Musa, Mungu alifungula akili yake namna gani? Kumaliza ile generation yote, kumaliza ile force yao yenye ilikuwa natawala dunia, donc yote anaimaliza.
Bishi ya Misri ya Farao.
Ile akili alitosha wapi? Anadeklare ni akili mimi naitosha kwa Mungu. Ni kusema kama tunapata akili kutoka kwa Mungu, tunaweza bomola hii ujinga yenyiko leo.
Amen.
Kama tunapata ile akili kutoka kwa Mungu, batu vijana basichana, batu wanaweza toka muujinga. Me kama tunafanya kazi ya Mungu na tunafungana akili, kutatokea maneno mengine. Tuseme kwa mfano, Yuda anashinda na Yesu miaka 3, lakini ona maneno yenye anafanya. Yuda anataka kukulia mkubwa yake, anataka kumuuzisha Yesu.
Kumuuza Yesu.
Alimuuzisha, hapana kutaka.
Lakini Yesu ni akili, sababu mtu kabisa, Yesu ni Mungu mzima. Sasa we binadamu unasubutu kabisa, unaenda unafanya dili na watu, munipatie pesa mimi nawapa Mungu muende naye. Hiyo si ni akili nao mzee.
Sasa ile akili njo batu biko nayo leo, akili ya kuuzishana. Niuzishe bibi yangu nipate pesa, niuzishe mtoto yangu nipate pesa. Sasa batu biko mwakili ya sasa ya nani? Ya Yuda Iskariote.
Ya Yuda.
Leo batu mingi banakufa juu banaujishiwa. Sasa ile akili ya kuujisha mutu haiko akili inatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Ni akili ya ujinga. Mpaka Yesu akamwambia Yuda, Yuda, haungezaliwaka, unaniuzisha. Hata wanafunzi walishituka, bitanja ye uujishe bose yako. Leo mumakanisa zinagawanyana kwa nini? Mtu anaangalia, pastere yangu labda iko nakula yeye peke, nitamuuzisha. Unaona kanisa linavurugana na pastere wanamshambulia, na kwa mwisho kanisa linaisha.
Inaishi.
Unaona bengine banataka endelea, juu huyu tumukulie njo tutakula pesa. Ili hiyo ni akili ya shetani, kuharibishiana majina.
Wengine kuharibiana majina.
Batu leo njo vyenye viko juu batu bapate pesa. Kwa mfano sawa inji ya Kongo, juu batu bapate pesa bo, okay, na sie tunaanja nini? Tunaanja roho ya nini? Ya upinzani. Batu banakufa juu batu bawili batatu banataka bapate pesa. Sasa ile haiko roho inatoka kwa Mungu, hapana. Hiyo ni roho ya shetani yenye sasa inatawala leo. Itaanja namuna gani uujishe pasta yako, itaanja namuna gani uujishe inji yako, itaanja namuna gani uujishe raia zako, mubauwe munipe pesa. Sasa leo batu biko na shida juu ya akili ya saa ya Yuda. Lakini Yesu alipofungula wa mitume akili, juu aliona kama tu Yuda ile kitendo ametenda, ni kusema siku ingine bataujisha Petro, ni kusema siku ingine bataujisha Yohane. Yesu akaangalia ni bafungule akili, sababu hii ni akili sasa ya kimutu yenye biko nayo, juu basi ujishe tena mwingine, ni bafungule akili. Na ukiona banafunzi wakati balifungulikana akili, kile kitendo hakikufanyika tena.
Yeah.
Kwa sababu akili ya Mungu ilikuwa imeingia ndani mwao. Ni kusema batu leo wanafanyaka vitendo vya kijinga kwa sababu akili ya Mungu haiko ndani mwao. Lakini akili ya Mungu ikikuwa ndani mwetu, bujinga butaisha, inchi zetu zitaikala salama. Me batu batatu baine banapanga bo muanje vita, tutabapatia vyombo, tutabafanyani, batu banakufa. Batu habajui banakufa kwa nini. Ile roho ya Yuda ingali leo mubeusi, mubazungu, mubatu gani, ingali ndani. Donge banaiga Yuda. Tunaweza ujisha batu. Sasa kama mtu aliujisha Yesu, kuujisha raia Sio kitu.
Raia sio kitu.
Bametu bamekufa ngapi? Batu bamekufa 100, sasa haina kitu, muendelee. Ni roho ya Yuda sasa yenye natawala leo. Na ukienda kuangalia banafunzi 11 balifungulikana akili, lakini Yuda hakukua. Yuda alikuwa amejitundika. Yesu akasema mwingine asiujishe mwingine, nifungule akili yao.
Fungua akili yao.
Ni kusema juu vita viishe na mambo zingine zitulie, inaomba akili ya batu inafanya nini? Inafungulikana. Juu biko na akili ya kutenda kibaya, me habana akili ya kuelewa maandiko.
Amen. Mimi nakumbuka pasta, wakati unaongea kuhusu watu kuuzisha, kuuza watu. Katika maisha yangu ya utumishi nimewahi kukutana na mtu mkubwa sana kabisa ambaye ameinuliwa, ana pesa nyingi, ni mtu mkubwa katika serikali, ni mtu wa karibu wa president wa nchi fulani. Sasa kulikuwa conference fulani ya vijana, mimi na mimi nikaenda wakati niko mwanafunzi. Sasa wakati tuko na discuss naye akaniambia, akaniuliza wewe umeokoka? Nikamwambia ndio, nimeokoka. Anasema kweli naona umeokoka na damu ya Yesu inaokoa kabisa. Akaniambia kwamba mimi natambua damu ya Yesu kwamba inaokoa. Lakini mimi nataka sasa wewe ujiokoe. Ukiokoka, ukijiokoa wewe mwenyewe, akili yako itafunguka, mambo yako itafunguka, utaona vitu vyenye haujaonaka na utafanya mambo makubwa hapa duniani. Akaanza kuniambia watu, unaona watu mastaa wakubwa, waimbaji, watu wa politiki, watu madokta, ni watu ambao wamejiokoa wenyewe. Sasa nikajiuliza, sasa mimi nitajiokoa namna gani? Sababu hapa tukifanya kwa mfano kama tukipata accident, tukipata ajali, hatuwezi kujiokoa, lazima watu waje watuokoe, polisi ije ituokoe. Namna gani mimi nitajiokoa? Ndio akasema sasa hiyo damu ya Yesu imeokoa watu kwa jumla, general. Lakini natakiwa sasa wewe mwenyewe ujiokoe kwa damu yako. Wakati nilisikia hiyo kwa damu yako, nikasema sasa damu yangu si ni ndugu yangu, damu yangu ni mtoto wangu, damu yangu ni mzazi wangu, damu yangu ni wale watu ambao nawapenda sana. Ina maana nikikubali kujiokoa kwa damu yangu, ndio maana nimepata hiyo kwamba watu wengi wanauza watu. Mtu anaweza uza mtoto wake, mtu ana sacrifice mtoto wake ili apate pesa, ili apate cheo, anafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo na watu wale ndio wamejaa hapa duniani, ndio wanaongoza dunia. Sasa kwa nini wawe na nguvu wakati Mungu, Musa yeye mmoja tu alimaliza nguvu ya Misri, uwezo wa Misri, Farao ambayo imekaa kwa miaka zaidi ya 400. Sasa kwa nini leo watu tunashawishika tu na vitu vya kishetani?
Biblia inasema wazi mkitabu cha Mwanzo 41:39. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. 41 mstari wa 33. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya Misri. Sasa tunaangalia Farao anasema nini? Anasema munitafutie mtu mwenye na akili atawale Misri. Kwa nini habakwenda kamata bachawi? Kwa nini sikulikuwa batu ba akili, bataalamu balikuwa angalia sasa Misri ilikuwaka njo nguvu inatawala dunia mzima.
Wa akili. Inatawala dunia. Yes.
Kwa nini bale batu yake hakubahesabia? Lakini hapa tunaenda kuangalia akati balimuletea Yusufu, Farao akasema Yusufu, akamwambia Yusufu ya kuwa amekufahamisha haya yote, mwenye akili na hekima, na hakuna mtu aliye na akili kama wewe. Yusufu alitosha ile akili kwa nani? Kwa Mungu.
Amen.
Yaani kama leo batu banaenda tafuta akili kwa shetani, batatawala wapi? Hakuna kwenye batatawala. Na kama tunaenda kuangalia leo dunia kama inachafuka, ni sababu batu biko natumia, biko natawala mwakili ya shetani. Yusufu akutawala mwakili ya shetani.
Amen.
Alitawala na kaongeza elimu na kaongeza sifa ya Misri, na Misri kaongezeka muhakili ya mtu mmoja mwenye alipata akili kwa Mungu.
Amen.
Leo kama tunakosa benye biko na akili, ni kwa sababu batu bashaenda kamata akili, tuseme fotokopia akili, bashaenda kamata akili yenye haitokana na nani? Na Mungu. Ndipo maana mtu anaweza ujisha inchi mzima. Sababu gani? Bamemulomba vitu vyenye havihitajiki. Yusufu habakumulomba kafara. Hapana. Yusufu habakumulomba leta baba yako njoo tumuchinje njoo utawale. Hapana. Yusufu alikalisha kimya ndani ya dunia. Tukisoma mzuri pale katika maandiko matakatifu utaenda kukutanisha Daniele wakati Nebukadnezar anatafuta, anaenda kutanisha mtu mmoja banamuita Daniele. Akasema sasa hii akili imetokea wapi? Akasema ni Daniele sura yake ya 5 mstari wa 14, nimesikia habari zako kwamba roho ya Mungu imo ndani yako na kwamba nuru ya ufahamu na akili bora zimeonekana kwako.
Yes.
Sasa tuone Babiloni. Babiloni yote haikushimama mbele ya Daniel. Juu alikuwa na akili mara 10. Ile akili ya mara 10 ilitoka kwa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo benye banaigaiga na kwenda tafuta akili kwa wafu, kwenda tafuta akili kwa makaburi, kwenda tafuta bale batu banadanganyika. Zile akili haziwezi shimama mbele ya Daniel. Na njoo zenye zinaacha dunia inakosa mshimamo. Kwa hivyo sisi kama batoto ya Mungu hatuwezi kubali tuende ita shetani njoo alete akili. Hapana, mwenye analeta akili ya kuleta salama, na Babiloni inakaa kimya, Misri inakaa kimya. Ni kusema nini? Hata kwa bazungu kote kukae kimya, hata Afrika yote ikae kimya, kupatikane batu benye banafunguliwa akili ya kuelewa Mungu ni nani na maandiko, dunia inakaa kimya.
Amen. Yes.
Ndiyo. Na ile njoo yenye tuko nazungumuza leo, kama leo tunakosa usalama sababu kuko akili za kinyama zenye ziko natumika. Huyu iko nafanya kibaya, batu wanamupigia makofi. Huyu anafanya kizuri, batu wanasema akufe. Donc sasa zile akili hazijenge dunia, hazijenge kanisa, hazijenge mafamili zetu, hazijenge hata manyumba zetu. Kwa sababu kusema mwanaume achunge nyumba yake, akae na bibi yake, akomalishe batoto yake, inaomba Mungu afungule akili yake.
Amen.
Sababu bale batoto ni kanisa, bale batoto ni raia, mule muko bagavana, mule muko bakubwa ya inchi. Sasa kama hana akili ya Mungu, bale batoto bote atabapoteza. Na tunaenda kukutanisha leo batoto biko ndani ya bareboze biko nini, sababu kule kunyumba baba na mama baliachana. Na wakati banaachana na batoto banasambalana. Sasa ile akili haihitajike ndani yetu. C'est pourquoi unapashwa kuwa na ufungulifu wa akili, sababu kama pasipo ufungulifu wa akili na nyumba yako hautaenda wapi, na biashara yako utavishindwa, na inchi utaiujisha, sababu uko na akili ambayo iko mfupi, iko na nukta 10 tu 10%.
Donc utaongoza kanisa namuna gani na 10%?
Mm.
Utaongoza inchi namuna gani na 10%?
Mm.
Ndipo unaona banavuta bangi juu apandishe akili.
Mm.
Wakati bangi namuishako tena narudia munukta 10 ile.
Mm.
Bo, unaona anakunywa pombe juu aweze kusema, wakati itamuishako anabakia bubu tena. Donc ni sababu gani hakukuwa na akili?
Mm.
Me Biblia inasema Daniele alikalisha na Nebukadnezar anasema nimesikia uko na roho ya Mungu na uko na akili kuliko watu yangu yote.
Mm. Mm.
Nimesikia. Sasa leo kama ni hii Uganda banatafuta watu wa akili, kama ni Kongo natafuta watu ya akili, kama ni Kenya natafuta watu ya akili, kama ni Ulaya tunatafuta watu ya akili.
Mm. Mm.
Na benye biko na akili gani ambayo inatoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sababu kama ni akili yenye banatosha kwa mashetani, batatuchinja na batatuuzisha na bataendelea na makelele, na dunia haitapata salama, manyumba zetu hazitapata salama, makanisa hazitapata salama, sababu mapasta wengine wameenda kamata akili kutoka kwa shetani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaweza sema shetani akuye saidia Mungu, ile mambo unaitosha wapi?
Kuna kabisa.
Haiwezekani. Mtu ni mmoja mwenye anafungula akili ya mtu ni Mungu.
Amen. Sasa akili, anasema deliverance ya akili. Unaweza kutufasiria kidogo hiyo neno deliverance?
Unajua Yesu alishimama mkitabu cha Luka sura 4 mstari wa 18 akasema, roho ya Bwana iko juu yangu, amenipaka mafuta nifungule wafungwa.
Mm. Mm. Mm.
Tulifungwa wapi? Hapa hatuna minyororo, tulifungwa njo munini?
Mm. Akili.
Akili.
Mm.
Yesu alikuja njo kufungula akili ya mutu, sababu kama uko na akili hautafanya kinyama.
Mm. Mm.
Akasema njo mishoni yangu ni kuya kufungula batu kutoka nini? Katika gereza ya shetani. Na kwenye tulifungiwa ni wapi? Ni mwakili.
Mm.
Na wakati akili ya mtu inafungulikana, mtu anaona oh, munisamehe, kumbe nilifanya hii na sikukuwa na akili.
Mm.
Unaona mtu mzima anashimama anasema basi munisamehe, sikukuwa na nini? Na akili.
Mm.
Me leo nimekuwa na akili, kumbe nilikuwa natenda ujinga.
Mm.
Yaani kufunguliwa ni wakati Yesu anafungula mtu. Anatufungula na nini? Kitabu cha Wakolosai sura yake ya 2 mstari wa 13. Nasema sie bote tulikuwa bafu kwa sababu ya makosa yetu, lakini akatusamehe zambi zetu zote.
Mm. Mm.
Unaona, Mungu wakati anatusamehe inakuwa njo njia ya kwanza ya kuanza fungula akili.
Yes.
Tukitelemuka pale, Yesu anasema nini? Akakamata hatia ilikuwa na tushitaki, akapanda nayo kumsalaba, akaikongomelelea juu ya msalaba.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Donc kumaanisha kupitia damu ya Yesu tunanunuliwa, tunafunguliwa.
Yes.
Damu ya Yesu inakuja tena kutununua upya kutoka vifungo vya shetani.
Yes. Mm.
Na kwenye alitufunga ni wapi?
Mm.
Mwakili.
Mm.
Tunatembea me hatujue kwenye tunaenda, tunatembea hatujue tunatoka wapi.
Mm. Mm.
Yani unauliza mtu asebo niko naenda huku, unamuuliza unatoka wapi?
Mm.
Mimi natoka huku.
Mm.
Donc hajui kenye kinaendelea.
Mm.
Me Yesu akaangalia, hawa watu ni banunue tena, na kupitia ile kutununua akatufungula kupitia damu ya Yesu.
Mm.
Ni kusema pasipo damu ya Yesu au kumwangika kwa damu ya Yesu hakuna mtu mwenye angefunguliwa.
Amen.
Ndio.
Kufunguliwa kwa akili. Ndio maana nakumbuka Nikodemu alikuwa dokta, alikuwa msomi, mtu wa mwenye anajulikana kabisa ana akili, lakini akaenda kwa Yesu anasema, sasa nitazaliwa namna gani mimi baba mkubwa hivi? Unaona kwamba yani yeye alifikiria kuzaliwa mara ya pili ni kwamba tena atarudi kwenye tumbo akuwe bebi azaliwe tena. Ndio Yesu akamwambia hapana, lazima ukubali kuzaliwa kwa roho, kwa roho. Ina maana mzee kwamba kufunguliwa kwa akili inaanza wakati mtu ameingia kwenye ile agano ya damu ya Yesu, amepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake.
Ndio.
Lakini sasa kuna watu wamepokea Yesu, watu wameokoka, lakini unaona tu kwamba yani kama vile akili haziko tu, sijui inakuwa namna gani.
Kwa nini mtu akizaliwa inatakiwa afanye nini sasa ili akili ije?
Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura 4 tukisoma yote, jibu mara moja linajipata. Mwanamke huyu anakutanana na Yesu kwenye maji. Yeye akajitetea, mie siwezi zungumza na wewe kufuatana na nini? Akajieleza, sie tunaombeaka pale ku Yerusalema.
Ku Yerusalemu
Donc akajitetea kujionesha kwamba anakamilika.
anakamilika.
Biblia inasema alikuwa malaya. Yesu alikutanisha ile hali, ni mtoto wa Abrahamu, me iko naendelea na zambi.
Yes.
Lakini wakati alikutanana na Yesu hakutoka tena pale na iko malaya. Donc inamaanisha kwamba mtu anaweza jitapa niko na dini yangu, mtu anaweza jitapa mimi niko mwimbaji, me hayakutanana na nani? Na Yesu.
Angali tu Yerusalemu.
Ndiyo angali Yerusalema na iko naenda kule na najulikana. Sasa hii jambo Yesu alitaka kutuonesha kwamba mtu anaweza kuwa mkanisa mena na akili yake nafungwa. Mtu anaweza kuwa mkanisa na hayapokea Yesu, sababu baba yangu ni pasta, sababu batate yetu njo balijengaka hii hekalu, bo tunapata kazi mule, kila kitu bosi njo tunatembeza magari za pale. Me walevi, wavuta bangi, wanaofanya wachawi, wanaofanya vitu vya kushangaza, vituko vya ajabu, bo, vinatokana na nini?
Wachawi.
Vinatokana na huyu mwanamke wa Samaria. Sasa wakati Yesu alimwambia mwanamke, hauyaelewa, acha nikuambie neno la mwisho langu, Mungu ni roho.
Amen.
Na wenyewe wanamwabudu Mungu, wanamwabudu katika roho na nini?
Kweli.
Na kweli. Sasa batu banawaza Mungu ni dini. Mungu haiko dini.
Amen.
Batu banawaza Mungu ni kisomo yetu ile.
Ile jengo.
Ile jengo. Mungu ni roho.
Amen.
Na kila mtu akijua ile, donge ujue mchumba yako atakuona tu.
Amen.
Ujue ukwe wapi atakuona tu. Hata uko wepeke vyenye utafanya wepeke pale atakuona. Jue ni roho. Wakati tutajua Mungu ni roho, tutamwambia Mungu fungula akili yetu. Sababu inakuwa ujinga ni kuwe ndani ya kanisa baadaye na niko nawaza sababu pastora hakuniona, juu niko Kampala huko hakuna ndugu yangu, hakuna rafiki yangu, mimi naweza fanya chenye mimi nataka. Hapana, Mungu ni roho. Iko nafasi yote kwa dakika moja. Sasa wakati tutaelewa kile, njo Yesu wakati alieleza mwanamke, mwanamke akasema basi mimi nakubali. Na wakati alikubali, Yesu akamwambia basi sasa wokovu inaingia ndani mwako. Na kwa dakika ile mwanamke aliokoa mji yote ya nini? Ya Samaria. Donc leo kama tunashindwa kuokoa batu kwa sababu hatukukutanana na Yesu. Kama leo tunashindwa kuhubiria Injili kwa sababu tuko na ingine akili yenye haitokane na Mungu.
Yes.
Bo, ni kusema batu banachunguza hii ni akili gani? Lakini mtu mwenye alikutanana na Yesu anafungulaka akili yake. Ifungula akili ya mwanamke Msamaria, na kwa dakika moja akaanja sema nimekutanana na Mungu, nimekutanana na Masia, amebadilisha maisha yangu, siko tena gizi nilikuwa. Unaweza libadilisha nini?
Yes.
Libadilisha akili yake. Ile akili ya ujinga akaitosha katia akili inayoeleweka. Ndiyo.
Sasa leo mzee, kuna watu watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa akili, Mungu amewapa hekima, wana huduma, lakini dunia inakuwa na changanikio. Utasikia huyu pasta ni wa shetani, huyu ni wa Mungu. Yani ile mchanganyiko, yani hata mtu unakosa kujua sehemu gani kuna kweli, kanisa gani ina kweli, mtumishi gani ni wa kweli na nani ni wa uongo. Kwa nini ile mchanganyiko katika dunia?
Bon, hiyo jambo lilia.
Sababu zamani Petro ni mtumishi wa Mungu, sidhani kama zamani vitu vilikuwa kama leo. Yani mtu akifanya mambo makubwa wanamuita Freemason, mtu akikuwa wa kawaida wanamuita tena ni tapeli, huyu anatafuta pesa. Yani kwa nini hivyo vyote?
Bon, hii mambo ilianza zamani. Yesu Kristo Bwana wetu, kitu kenye kilimshangazaka wakati balimuita anatumika kwa nguvu za Belzebuli.
Za Beelzebub.
Na akabambia inaanjaye tuchangie na Belzebuli. Sasa utawala wa shetani uko wapi? Na utawala wangu uko wapi?
Sasa inataka maanisha kwamba hii lugha ni ya tangia zamani.
Mm.
Yaani kuko mtumishi wa Mungu mwenye anatumika kwa roho safi na Mungu anamtumikisha
Mm. Mm.
na Mungu anamubariki kiroho, kimwili, kipesa.
Mm.
Watu wanasema huyu ni mfrima. Ni kawaida.
Mm.
Bo, mtu anaweza kufanya kazi ya Mungu lakini unaona hana kitu na anatembea mzuri na Mungu.
Mm. Mm.
Tuangalie Lazaro na ule tajiri.
Mm. Mm.
Biblia inasema kati maskini anatoka mumwili anaenda kukifua cha nani? Cha Abraham.
Abraham.
Tajiri wakati anatoka mumwili anapitia moja kwa moja katika moto.
Mm.
Sasa haimaanishi kwa sababu mtumishi hana gari, hana nyumba nzuri, hana vitu vya kuvutia vyombo, hana Mungu. Hapana.
Mm.
Mungu ni roho.
Amen.
Tunajua Mungu kwamba ni roho wakati gani? Wakati anatufungula akili.
Mhm.
Wakati hatufungula akili, tunawaza Mungu ni pesa.
Mm.
Mungu juu amejenga mzuri, kunaingia watu 5,000, tunaona na macho ya kimwili. Wale watu 5,000 walitoka kwa nani? Eske wametoka kwa Mungu? Sasa ile njoo inaleta mchanganyiko na ile masemi haiyatuvunja moyo. Hapana.
Mm.
Bangesema Yesu alivunjika moyo, lakini Yesu aliendelea na programe zake mpaka afungule mutu.
Mm.
Na sisi wakati tunatumikia Mungu, batutaye mu majina zote zenye banaweza taya, bafike na kunivo ya kutaa mutu mu Belezabuli, ila haiyatuvunja.
Mm. Amen.
Lakini kenye tunajua kuko Mungu wa kweli ambaye tunahubiria, na wakati tunamhubiria mpaka musaa ya mwisho ndio watu wanatambua alikuwa anatumikia Mungu.
Kwa mtu wa kweli. Amen.
Lakini leo batu habayatambua, juu batu wanajua Mungu ni pesa. Juu ashabarikiwa sana, Mungu iko pale.
Mm.
Unaweza barikiwa sana, Mungu na iko pale.
Ndio.
Unaweza kuwa maskini sana tena na Mungu naye na iko pale.
Mm.
Donc Mungu ni roho, na Mungu anatembea na benye banamwabudu katika roho na nini na kweli.
Mm. Kweli. Mm.
Ndio kenye mimi naweza jua ile masemi ilianjaka zamani na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Sasa kuna kwa mfano huyu mtazamaji anaweza kuwa anatafuta kanisa, niende kuabudu wapi? Niende kuabudu wapi? Namna gani unaweza kumsaidia au namna gani anaweza kutambua hii ni kanisa ya kweli, huyu ni mtumishi wa kweli? Kitu gani, namna gani anaweza kujipata hapa?
Hiyo kabisa ni swali ya mzuri sana ambaye inauliziwa kwa batu yote.
Mm.
Mimi nataka nifate Mungu, me nisomee wapi?
Mm.
Biblia tukiifata mzuri, kuko batu makanisa karibu tatu.
Mm.
Paulo alisema Bagalatia benye habana akili.
Mhm.
Ndiyo, kuko kanisa zingine unakutanisha habana akili.
Mm.
Me ni batu 1000, ni batu 10,000, na banafika tu banapiga magoti mbele ya sanamu.
Wanaimba wana nini?
Unafika mle basi utusaidie, biko napiga ni Bagalatia habana akili.
Mm.
Nayo ni kanisa.
Mm.
Alikutanisha kanisa ingine, anasema nye kanisa gani? Nye batu ya Efeso, nye batu.
Mm.
Lakini akaenda kutanisha kanisa la Beroya.
Mm.
Akasema batu ya Beroya balikuwa na akili.
Yes.
Sasa akasema balichunguza maandiko, banajua balikuwa bangwana.
Mm.
Mimi najua kuko kanisa yenye naogopa Mungu.
Amen.
Hata kambala zingine zinaweza kwenda hivi, me Mungu atakuongoza kwenye kuko kanisa yenye namuogopa.
Mm.
Sababu wakati unaokoka unamuulizaka Mungu, sasa nitakuwa naenda somea wapi?
Mm.
Mungu atakuongoza.
Mm.
Unaenda ingia kwenye wanamwabudu katika roho na nini na kweli.
Na kweli.
Mungu hawezi kukutuma tena kwa Banikolai.
Mm.
Mungu hawezi kukutuma tena kwa banani, kwa Bagalatia basiokuwa na akili.
Mm.
Mungu atakubeba Beroya kwenye kuko batu benye banachunguza nini maandiko, batu benye ni bangwana kufata maneno ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile makanisa tatu zina existe ngizi Paulo alikuwa anafundisha.
Mm.
Kwa hivyo ni kusema Paulo alitaka adrese batu Beroya.
Mm.
Tukue saa batu ya Beroya, kwa sababu balikuwa bangwana, kwa sababu balikuwa na akili, balichunguza maandiko. Yaani Paulo kote kwenye alipita njo kanisa lisifu. Sasa na sie wakati tuko nafanya hii kazi tuende kujua ya kwamba ndugu, tutakuadrese ku kanisa ya Beroya. Mukila muji kuko kanisa ya Beroya yenye nachunguza maandiko na yenye inaogopa Mungu.
Yes.
Ndiyo.
Asante sana. Makanisa ya Beroya. Mungu akusaidie sana mtazamaji uweze kupata kanisa ya Beroya. Sasa pastor, mtu ameenda kanisa ni ya Beroya kabisa, lakini pia anakutana mule tu ni matatizo, pia mna shida, mna wakati mwingine kuvunjana moyo, wakati mwingine vitu haviko tu sawa, sababu watu wanafikiri kwamba kanisa ya kweli yani hawezi kuazika, kanisa ya kweli kila kitu wake kiko sawa. Unajua watu kuna viwango vya kiroho, kuna viwango vya akili. Mtu mwingine anafikiria kwenye kuko Mungu hakukwage matatizo, hakukwage shida. Sijui unaweza kusema naye nini?
Bo, tuangalie sawa mwa Efeso sura 4 mstari wa 18 inasema nini? Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga ulio ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Mimi alikuwa watu ya Efeso. Efeso anaenda kukutanisha mambo isiyokuwa na kawaida. Wagalatia sura 3 mstari wa kwanza. Enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo amewekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulibiwa? Sasa sikia giza anasema mu Matendo ya Mitume sura yake ya 17 mstari wa 11, anasema watu hawa wa Beroya walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndiyo yalivyo. Unaona, kama unaingia mkanisa hatuzime shetani. Hata mamitume walikuwa 12, mewa shetani alikuwa ndani. Ni kusema hata kama Beroya shetani haiko kusema hakukuwa pale. Tu alikuwa na watu fulani fulani. Ni kusema kanisa yote haiko batakatifu. Na Biblia inasema kwamba batano balikuwa benye akili na batano balikuwa bapumbavu. Donc kutaka maanisha mukanisa 50% inaweza kuwa yenye akili na 50% haina akili.
Aina.
Sasa ile ndipo maana wakati mtu anaenda kukanisa hatuwezi kusema shetani haiko. Unaweza kuingia mkanisa, Mungu anakuambia hii ni Beroya, lakini mwile Beroya tu Yuda hatakosa.
Yes.
Njo ile sasa yenye naachaka tunachanganyikiwa. Mbona nilifika hako na fulani naye anaingiaka pale ni mulevi. Pale njo tena Mungu ananiongoza. Mungu ashaona pale ni Beroya. Me hata kama ni Beroya, me shetani iko nahangaika pale. Wakati Mungu anauliza shetani, unatoka wapi? Ninatoka kuhangaika mudunia. Bo, uliona? Ndio. Si niliona Yobu kule. Hivi hivi hivi. Donc kumaanisha kwamba kwenye uko watakatifu shetani kuna kuyazunguluka pale. Kwa hiyo hiyo haiwezi kutuzuiza mtu kutokwenda kukanisa yenye Mungu amekuongoza ndani, kwamba hii ni Beroya, ni kanisa linachunguza, kanisa la ungwana, kanisa lenye linatembea na Mungu katika kumuogopa. Mena babaya habatakosa pale.
Hawatakosa. Asante sana ndugu mtazamaji, naamini akili yako iko uko unapata kitu, na mimi nakuhakikishia kwamba uko kwenye njia ya kufunguka akili, ya kupata deliverance ya akili yako. Na mzee, kabla sijakuuliza swali ya mwisho, namna gani sasa huyu afanye nini ili akili yake ifunguke? Hiyo itakuwa swali yetu ya mwisho. Niulize sasa swali ya kabla ya mwisho ni kwamba wakati akili ya mtu inafunguka, kitu gani kinafanyika kwenye maisha yake? Anakuwa mtu wa namna gani?
Ndiyo hiyo swali tunaikutanisha vile mu Paulo alilalamika akasema, basi kizuri ninataka nifanye sikifanye.
Wema mimi nataka kufanya sifanyi. Sasa mimi najikutanisha kuko watu wawili benye banagombana ndani mwangu. Mungu uniokoe na ile mwili ya nini? Ya mauti. Donc haimaanishe kwamba mtu hatapita muvita. Juu mtu wakati iko na akili, sasa ile akili inapaswa pita mumoto. Gizi unaleta ile swali, mtu wakati Mungu anamupa neema ya kuokoka, anakutanana na Mungu, kitu cha kwanza uombe maombi ya Salomo. Solomon alisema nini? Baba, nimekuona, unipe akili.
Yes.
Sasa wakati tunaokoka, kama hatuombe Mungu akili, tena watu watazarau wokovu wetu. Na tulipokea Yesu Kristo kweli. Me sababu sasa tunakosa tena akili, watu wanasema baliokoka au habakuokoka. Me yeye wakati alikutana na Mungu, nipe akili. Na mwile akili njo mulitoka utajiri, njo mulitoka heshima, njo mulitoka sifa, njo mulitoka vyote. Donc tunaweza heshimika sawa batu benye baliokoka wakati tunafaa nini? Tunaomba Mungu akili siku tuliokoka. Donc usikubali kuendelea muokovu kama huyu amwambia Mungu afungule nini? Akili yako. Sababu bakwenu batakucheka, barafiki batakucheka. Tangia aliokoka tumeona nini?
Hakuna kitu.
Tangia tumeokoka mbona njoo ule tu angali giza alikuwaka.
Wengine kwanza wamefukuzwa, wamekataliwa sababu tu ameokoka.
Batoto wake biko na mfukuza ku masomo. Kwanja iko napangisha njoo ule anashindwa kama tie bibi wapi. Sababu gani? Ulisahau neno lenye Mungu aliulizaka Salomo. Salomo, nikufanyie nini? Na wewe wakati umeokoka Mungu atakuuliza, mtoto wangu nikufanyia nini? Mwambie nipe akili.
Amen.
Sababu ile akili ni pesa, ile akili nitachunga jamaa yangu, ile akili itaokoa watu wengine na batanitafuta.
Yes.
Huyu mwenye kona akili ya hivi njo mwenye tuko natafuta. Umesema kitu chengine, unasema bo kama kweli mtu amekubali Yesu Kristo, ubia mtu amekubali kukuja kukanisa, anaweza kufanya namna gani? Mtu kitu cha kwanza unapratike wokovu. Unajua kitu kenye kinaacha tunashindwa wokovu juu tunakamata wokovu na tunabuweka. Lakini wokovu
Ni matendo, practice,
ni mazoezi, ni practice. Gizi hata ujue kucheza kabumbu namna gani, unapashwa endelea kufanya nini?
Yes.
Mazoezi.
Amen.
Hata mtu yeyote anapashwa fanya, na vile wokovu nayo ni mazoezi. Kutoa 1 ya 10 ni mazoezi. Kutoa sadaka ni mazoezi. Kuenda kanisani ni mazoezi. Donge kila kufanya maombi ni mazoezi.
Amen.
Sasa Bakristo wa mingi anakuwa kishaokoka anaanza binaishia pale. Sasa anja mazoezi. Toa 1 ya 10 ya Mungu. Sasa fanya mazoezi. Enda katika maombi.
Amen.
Sasa fanya mazoezi. Soma Biblia.
Funga.
Sasa ni mazoezi. Ndio maana watu wanawaza mtu anakuwa kishaokoka vinaishia pale. Sasa anakuwa anabakia bo mimi nishakaokoka. Amo mazoezi hauna amo. Mazoezi njo sasa batu ya nje njo banaonaka. Anasema ashajua kutoa sadaka, ashanja imba, ashanja fanya hivi. Ba nje banaonaka njo mazoezi. Sasa kama hauna katikati ya mazoezi hawatajua kama ushakafanya nini, kama ushakaokoka.
Umeokoka.
Na njo maana wanasema waumu hatuyajua kama shakaokoka. Jua nini haendake kwanje kukanisa. Jua nini hatuyamonaka tena Biblia. Jua nini hatuyamonaka. Donc mazoezi haukwamo. Njo maana wakati tunapataka akili ya Mungu mara moja inatusukuma munini? Mu mazoezi. Mu mazoezi.
Na wakati mtu iko nafanya ile mazoezi, iko na ile akili yako ya kibinadamu, akili ya kinyama iko inapotea, akili ya Mungu iko na kuwa na impact sasa katika maisha ya mtu.
Inapotea. Ndio. Ndio.
Ndio. Asante sana. Sasa kama vile ulikuwa umejibu kidogo kwa swali ya mwisho ya kusema namna gani mtu atapata akili, na ukatupatia mfano ya Sulemani. Mungu akamuuliza unataka nikufanyie nini? Sasa imagine Sulemani alikuwa tayari ni mfalme.
Lakini tena Mungu anamuuliza unataka nikupe nini? Wakati mimi nawaza alikuwa tayari na kila kitu. Lakini cha ajabu sana, mimi najiuliza ingekuwa mimi ningeambia Mungu subiri kwanza nifanye list ya mahitaji yangu. Ningeandika vitu pale.
Ndiyo.
Kumbe ye aliomba tu kitu kimoja tu, na kile kimoja ikampatia vyote.
Kidogo.
Namna gani mtu anaweza kufanya hii maombi na apokee? Sababu Sulemani alikuwa binadamu kama sisi na alipata hekima, alipata akili ya ajabu, akatafutwa na dunia nzima. Na sisi pia kwa leo hii tuombe namna gani kabisa na sisi akili zifunguke?
Kitu cha kwanza, maombi hii inakuwa kama maombi ya kukiri. Sababu Biblia inasema atakayekiri kwa kinywa chake ataokolewa. Kukiri inaachaka unapata kitu fulani. Niseme kwa mfano, wakati batu wiko namfungisha ndoa, banauliza Bwana, unapenda huyu? Anakiri, nasema ndio mimi namupenda. Anauliza mwanamke, eleza juu ya huyu, ndio mimi namupenda. Kinabakia milele. Kinabakia milele. Donc batu msingi ya nyumba ile ilitokana na kukiri.
Yes.
Sasa ili tupate akili kutoka kwa Mungu tunapashwa kukiri. Tunakiri namna gani? Leo Yesu, ingia ndani ya maisha yangu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Tangia leo mimi nakukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangia leo jina langu uliandike mu kitabu cha uzima. Baba, unisamee dhambi yangu yote. Wakati unasema vile, iko kitu kinabakia milele, unakuwa mwana wa Mungu. Sasa pale njo kwenye unaongeza, Baba, kama leo umenikubali na kuandika jina langu mkitabu cha uzima, unipe akili ya kutembea na wewe, ya kukuhubiria, unipatie akili ya kufanya kazi yako.
Yes.
Donc ile wakati unakiri kwa Mungu, yeye sasa njo atafanya kitu juu Mungu iko multisystem. Mungu iko na njia zake elfu. Ameona huyu amekubali Yesu Kristo, amekubali jina lake liandikwe mkitabu cha uzima, amekuja kwangu nimupe akili ya kutembea na mimi, na Mungu naye anakupa. Ndiyo. Kwa hivyo wakati tunaambia mtu akiri, usikose kumwambia vile akiri mbele ya Mungu amupe nini? Akili.
Yes.
Sababu ile ndio itamtofautisha na wapagani. Ile akili ndio itamtofautisha na banya alikuwa na shinda nao. Na asha tofautika, asha kuwa na akili yengine. Ndio.
Hapo pia umenikumbusha kitu kimoja kwamba nguvu ya neno. Unajua kuko mtu yeye ameokoka lakini anakuwa anajisema tu, unaona sie wa maskini, unaona sie watu gani, unaona mimi niko mgonjwa. Yani ina maana pia maneno yetu wakati mwingi sana inakuwa na impact katika maisha yetu. Unaweza kuwa hauna kitu, uko maskini kabisa kwa macho ya binadamu, lakini nguvu ya maneno yako ya kukiri ya kwamba mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Gisi uko na kiri utajiri na iko inaumba, sababu kwenye maneno yetu kuna uwezo wa kuleta uzima na kuleta mauti.
Ndio.
Gisi uko najitangazia kwamba mimi sio mgonjwa, hata kama uko kwenye magonjwa, uko na maumivu, unakiri ya kwamba mimi niko mzima. Uzima ya Mungu iko inaingia ndani yako, sababu uko nakiri sio maneno ambayo inatoka kwenye akili yako, lakini inatoka kwa akili ya kimbingu, na akili ya kimbingu ikitoka kwenye kukiri inaonekana na macho. Yes. Kwa hiyo kiri maneno mazuri, kiri uzima kwa watoto wako, kiri akili kwa kazi yako, kiri mafanikio kwa afya yako, kiri uponyaji. Kile unachokiri kitafanyika na utakiishi kwenye maisha yako. Mzee, tunaenda kumalizia. Ninajua huyu mpendwa amesikia na anahitaji kupokea akili kutoka kwa Mungu. Mimi natamani uweze kuwaombea kwa hatua mbili. Kama uko hapo haujapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unatamani, umesikia hii somo, unatamani kumpa Yesu maisha yako, kwa dakika nusu, kwa sekunde 30 tu, utaongozwa sala, alafu nyuma na mwisho utaomba pia kwa ajili ya deliverance ya akili ya huyu ambaye anaendelea kutusikiliza.
Ndiyo.
Karibu.
Basi ndio maana tuko na kitabu tumeandika na watumishi wengine.
Yes.
Hicho kitabu tunakiita Ufungulifu A a Z. Na,
Ufungulivu, deliverance A a Z.
A Z. Donge.
Ufungulivu from A to Z, yani kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hatua zote za ufungulivu ziko kwenye hiki kitabu.
Ndiyo. Na mule mule tuna ile somo ya kufunguliwa akili iko ndani, kufunguliwa kijamaa iko ndani, karibu vitabu 7, matitre 7 ziko ndani. Yaani ukikipata kitaendelea kukusaidia zaidi sana. Sababu hapa tumesema kwa kifupi, memule tunazungumuza nukta kwa nukta na inaacha mtu anapata kufunguliwa.
Yes. Basi kwa kupata hii kitabu, namba ya pasta iko hapo kwenye screen yako. Wewe ambao unatazama hii video, kamata hiyo namba, unaweza kumuandikia kwenye WhatsApp na utawasiliana naye uweze kupata hii kitabu. Ni bei chini sana, ni kitabu kikubwa sana ambayo ukisoma maisha yako imefunguliwa, akili yako imefunguliwa, hautabaki jinsi ulivyo.
Ndiyo.
Hakikisha popote upo duniani itakufikia. Wasiliana na Dr. Cado kwa ajili ya kupata hiki kitabu Deliverance de A a Z. Karibu.
Basi kwa hivyo tutaenda kuomba kwa ajili ya kupokea Yesu. Sema hivi: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi nakukaribisha mu maisha yangu.
ninakukaribisha kwa maisha yangu.
Tangia leo, ingia ndani ya maisha yangu, ingia ndani ya roho yangu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Tangia leo, ingia ndani ya maisha yangu, ingia ndani ya roho yangu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Tangia leo, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na tangia leo ninaokoka.
Tangia leo, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na tangia leo nimeokoka.
Amen.
Amen.
Basi ninaenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako gizi linavyoishi, kwamba ulifungula mshipa, ulifungula akili ya wanafunzi baweze kuelewa maandiko. Hakuna mwenye anaweza kukuelewa usipomfungula akili. Ona ndugu amependa aombewe, ndipo maana mimi namuombea, mimi nashika mshipa yake ya ufahamu, ufungula akili yake aweze kuelewa maandiko, umupe akili ya kuweza kuongoza, umupe akili ya kuweza kutawala.
Yes. Yes.
Katika muda huu tunafukuza akili mubaya ambaye ilikuwa juu yake, ambaye ni mashetani. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura 4 aya 4 kwamba shetani amepofusha akili za watu. Kwa hiyo shetani, toka ndani ya akili za huyu papa, toka mwa akili ya huyu mama, muache huru katika jina la Yesu Kristo.
Jesus name. Jesus name. Yes.
Baba, tunaamini maombi haya imeanza kazi tangia sasa tunaomba. Ndugu huyu amefunguliwa, na kwa hii dakika umemupa akili. Mjina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Ubarikiwe sana, usikose kushare wewe ambaye unakutana na hii video kwenye YouTube. Chukua hiyo link, share na watu wengi. Unaweza kuchukua, una download hii video, unaipost kwenye YouTube yako, unaweza kuipost kwenye Facebook yako, popote. Hatufanyi biashara, tunahubiri Injili ili watu wengi waweze kufunguka akili. Mungu akubariki na asante sana kwa Pastor Cado.
Na mimi nashukuru.
Amen.
Ndiyo.
Karibu tena muda wote. Asante sana.
Basi.